Ukiota ndoto hizi usiku, usiipuuze. Ni onyo kubwa kuhusu maisha yako. Karibu upokee mwanga wa kiroho, tafsiri za ndoto, ushauri na maombi pamoja na Prophetic Galila. Ndoto ni moja ya njia ambazo Mungu hutumia kuwasiliana na mwanadamu. Biblia inasema, Mungu huzungumza mara nyingi kupitia ndoto ili kumwonya mtu, kumulinda au kumwelekeza katika maisha yake. Ayubu 33:14-18. Lakini watu wengi hupuuzia ndoto na baadaye hujikuta wamekumbwa na matatizo ambayo tayari yalionyeshwa katika ulimwengu wa roho. Kuna baadhi ya ndoto ambazo si ndoto za kawaida, bali ni onyo la kiroho kuhusu maisha yako, familia yako au hatima yako. Ndoto hizi zinapotokea, mara nyingi huashiria vita ya kiroho, wivu au jaribio la shetani kuharibu baraka zako. Moja ya ndoto hizo ni kuota unaanguka au unafukuzwa. Ndoto hii mara nyingi huonyesha kuwa kuna nguvu zinazopinga maendeleo yako au kuna shinikizo la kiroho linalotaka kukuangusha maishani. Ndoto nyingine ni kuota uko uchi mbele za watu. Hii mara nyingi ni ishara ya aibu, fedheha au mipango ya adui kufunua maisha yako ili kukushusha heshima yako mbele ya watu. Pia kuna ndoto ya kuota unapoteza viatu, simu, pesa au kitu muhimu. Ndoto hii mara nyingi huonyesha kupoteza fursa, kupoteza nyota ya mafanikio au kucheleweshwa katika maisha. Ndoto nyingine ya hatari ni kuota unafanya mapenzi usingizini au unalishwa chakula kwenye ndoto. Hii mara nyingi inaashiria mashambulizi ya kiroho yanayolenga kuharibu maisha ya ndoa, afya au mafanikio ya mtu. Watu wengine huota wakiwa shuleni, wanafanya mtihani lakini hawamalizi au wanachelewa. Ndoto hii huonyesha roho ya kucheleweshwa katika maisha, mipango yako kusimama au mafanikio kuchelewa kufika. Kama unaota ndoto hizi mara kwa mara, usiipuuze. Mara nyingi ni ishara kwamba kuna jambo katika ulimwengu wa roho linahitaji maombi na uangalizi wa kiroho. Hatua muhimu ni kuanza kusimama kwenye maombi, kumwomba Mungu akupe ulinzi, ufunuo na ushindi juu ya kila mashambulizi ya kiroho. Ndoto zinapotafsiriwa kwa mwanga wa kiroho na kuombewa, mara nyingi vita vilivyokuwa vinaonekana vinaweza kuvunjika kabisa. Usipuuze ndoto yako. Mara nyingi ndoto ndiyo lugha ambayo ulimwengu wa roho hutumia kukuonya kabla jambo halijatokea katika maisha ya kawaida. Endelea kujifunza kwa masomo yajayo kwa huduma ya fasili na maombi.